Taarifa kutoka shirikisho la UEFA, Union of European Football Association, chini ya Rais Aleksander Ceferin ni kwamba fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League itapigwa katika dimba la Estadio do Dragao huko nchini Ureno katika mji wa Porto, na huo ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya FC Porto. Sababu ya kuhamishwa kutoka Istanbul nchini Uturuki mpaka kuhamishiwa katika mji wa Porto nchini Ureno ni sababu ambazo serikali ya Uingereza imesema kwamba nchi ya Uturuki ipo katika red list ya nchi ambazo hazitakiwi kusafiriwa kutokana na janga la virusi vya corona. Kwa hiyo tamko hilo lilitolewa mapema kabisa, huku UEFA pia wakiambiwa wadiskasi na kuchagua kwamba je, fainali ya Champions League ifanyike pale pale Uingereza, serikali ya Uingereza itahudumia kila kitu, lakini pia klabu ya Aston Villa ilitaka kutoa uwanja wao utumike kuchezea fainali ya Champions League. Sasa kutokana na maamuzi ya serikali ya Uingereza, Rais Aleksander Ceferin ndiyo ametoa hayo maamuzi ya kwamba Champions League final ihamishiwe katika mji wa Porto huko nchini Ureno, na itachezwa siku ya Mei 29 mwaka huu 2021. Kwa hiyo fainali sio Istanbul nchini Uturuki, bali fainali ni Ureno huko katika mji wa Porto, dimba la nyumbani la FC Porto ambalo linafahamika kwa jina la Estadio do Dragao. Bana, kutoka Istanbul mpaka Ureno, na sio Mei 27 tena, bali fainali itakuwa ni Mei 29. Hayo ni maamuzi ambayo yametolewa na Union of European Football Association UEFA chini ya Rais Aleksander Ceferin. Waingereza wawili wanakwenda kukutana kwenye fainali moja nchini Ureno, Manchester City dhidi ya Chelsea Football Club. Nani ni bingwa mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo uniambie nani anakwenda kutoa ubingwa. Chelsea tayari amekwisha taji hilo mara moja, lakini Manchester City hana hata taji hilo mara moja, na ndio mara yake ya kwanza kutinga hatua ya fainali. Guardiola atakubali kweli kombe liende kwa Thomas Tuchel? Mimi naitwa Eid Mulla, see you.